Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Mwijaku pamoja na mke wake, wanaendelea kuonyesha mahaba, wanaendelea kuonyesha kwamba wao ni jinsi gani wanapendana. Ameweza tena kuposti hapa picha moja safi kabisa, Mwijaku pamoja na mke wake. Picha moja safi nitoka kuletea, kuna video hapa ameweza kuposti, lakini vile vile anakuja kuposti hapa picha hapa nyingine akimuonyesha yupo na mke wake, na akaja kusema kwamba siku zote ua lililopo bustani huwa alifikirii kushindana na ua lenzake lililopo jirani. Yote huchanua, usijihisi vibaya endapo utakataliwa. Siku zote watu huacha vitu vyenye thamani kwa sababu wameshindwa kuviafford. Kama unafanya makosa inamaanisha kuna nafasi ya kurekebisha na kuanza upya. Sijui ufunguo wa mafanikio ni upi, ila ufunguo wa kufeli ni kumplease kila mtu na kukubali kuwa mtumwa wa mawazo yake. Kiwango cha juu cha hekima ni kuishi sasa, kupanga ya baadaye na kufaidika na jana yako. Nimejifunza kwamba mtu jasiri sio yule asiogopa lolote, bali ni yule anayeushinda uoga wake, ikiwa ni pamoja na kufanya maamuzi magumu. Naam, maamuzi magumu yenye tija katika maisha. Nikutakie jioni njema. Huyo alikuwa ni Mwijaku. Mwijaku akiandika ujumbe huu mzito sana akiwa na mke wake. Anakuambia siku zote ua lililopo bustanini huwa alifikirii kushindana na ua lenzake lililopo jirani, kwa sababu yote huchanua. Usijihisi vibaya endapo utakataliwa katika maisha. Kwa wale ambao ukishakataliwa na mtu kaanza kuona huna nafasi, hauna thamani tena. Mwijaku anakuambia kwamba usijihisi vibaya, siku zote watu huacha vitu vyenye thamani kwa sababu wameshindwa kuviafford. Unaamua kukiacha kwa sababu unashindwa kugharamikia, umeshindwa kukitunza, unaamua kuachana nacho. Wanasema kama umefanya makosa, haimaanishi kuna kama umefanya makosa inamaanisha kuna nafasi ya kurekebisha na kuanza upya tena. Sijui ufunguo wa mafanikio ni upi, ila ufunguo wa kufeli ni kumplease kila mtu, kutaka kila mtu umfurahishe katika maisha. Hicho ndo kitu kigumu sana ambacho utakuja kusababisha ufeli katika maisha yako. Kutaka kila mtu akuone wewe ni wa muhimu, wewe una maana, unataka unafanya kitu kumfurahisha mtu fulani. Hicho kitu sio kizuri. Wanasema kwamba nipo Arusha ndugu yangu. Wanasema kwamba kama mapenzi ulianzisha wewe tamba, ila kama umeyakuta waulize kaka zako, watakwambia wewe Mwijaku usijifanye unampenda sana mkeo wakati wewe mwenyewe mapenzi umeyakuta. Waulize wakubwa zako, watakwambia mapenzi sio. Waza kama mke anayeteseka kwa kuishi na mawazo ya mmewe, mpuzi ni huyu mke wa Mwijaku. Usiku anakuwa kama anachoka. Jamani. Wasema kwamba yani mkeo hivyo vikuku havimpendezi kabisa. Anapenda kuishi maisha ya kistaa wakati yeye hafanani kabisa. Mwijaku, wewe ni Muislamu, wewe ni kijana wa Kiislamu, mkeo ni Muislamu. Kwa nini usimfundishe maadili mema ya kuvaa na kujistiri Kiislamu? Mwacheni hizo, sio vizuri Mwijaku. Wewe unaijua dini na Mwenyezi Mungu atakuadhibu kwa sababu hutaki kumrekebisha mkeo wakati ingali unalijua kwamba anakosea. Okay? Wanasema kwamba hata Mwenyezi Mungu haja kuhukumu ulimwengu ni pale tu atakapohakikisha kila mmoja ameshasikia neno la Mungu. Maanake hakuna mtu yeyote ambaye hajawahi kusikia neno la Mungu hata siku moja. Kwa hiyo kama ukishasikia, maanake anakuja kukuhukumu kwa sababu unakuwa unajua kwamba hiki ni dhambi, kufanya hiki ni dhambi, kufanya hiki ni Mungu ndo anataka, kufanya hiki ndo, alafu wewe unakuta unakuwa unaenda against. Kwa hiyo maanake Mungu anakuja kuadhibu kwa sababu unajua kabisa unachokifanya ni kwa makusudi. Kwa hiyo hapa namwambia kwamba Mwijaku, Mwenyezi Mungu atakuhukumu kwa sababu unajua dini na unajua kabisa kwamba mwanamke kuvaa hivi, kukaa hivi ni makosa, alafu umemwacha tu. Kwa maana utapata adhabu kubwa sana, ungekuwa mwalimu bora kwake. Wanasema kwamba yani mkeo hivyo vikuku, okay, nasema kwamba nakuchukia tu kwa sababu uko Simba, ila napenda sana unavyompenda mke wako. Nakuchukia tu kwa sababu ni uko Simba, lakini napenda sana unavyompenda mkeo. Unasema kwamba Yanga imefunga. Unasema kwamba sie tunataka umbea wa mchambo, wewe una kazi ya kutuonyesha mke wako. Unasema kwamba unaongea sana mpaka unaboa mpuzi wewe, kuto kuposti mapicha picha, huna kazi za kufanya Mwijaku. Unasema asante sana kwa ushauri kaka. Unasema kwamba mtaachana tu lakini. Unasema unatafuta kiki mjinga wewe, mlopokaji wa makolo. Unasema kwamba naona upo na muuza. Haya bana. Kwa mke wa Aristotle naye, mke wa Mwijaku ameshakuwa tena naye ni mfanyabiashara wake. Wanasema kwamba anapenda sana jamani, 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 mbona tunaandika matusi sana?
Mbona watu wanaandika matusi sio poa. Petimana anasema kwamba aise ndugu yangu nakuona sina kazi kama aise, mbona watu wanakuwa wanaandika mambo ya ajabu. Huyu anasema kwamba jamani, Mwijaku anaenjoy sana akiwa na mke wake. Je, muda gani ambao unapumzika na mtoto wako na kubadilishana mawazo? We kila siku jamani. Wasema kakaangu maisha yako yananipa tumaini jipya kabisa na mimi la kupata mwanamke mwenye upendo kama mke wako. Napenda sana kufuatilia kapo yako kaka. Mwijaku akasema kwamba kabisa mtangulize Mwenyezi Mungu, kila jambo linawezekana. Usijali na utapata mwanamke zaidi hata ya huyu. Asema kwamba it's correct, nice family. Mwijaku, Mungu akubariki sana. Wasema kwamba jamaa sijui hujawahi kuwa na dem, yani kila saa unamposti utafikiri ndo kwanza umeingia kwenye mahusiano na ndio inavyotakiwa. Mpenzi wako kila siku muone mpya. Mpenzi wako kila siku muone ndo kama vile umekutana siku ya jana au leo. Lakini ukitaka uishi kwa mazoea kwamba nishamzoea, manake upendo sometimes mnaweza kukuta mnaanza kuachana, ugomvi ndani unakuwa haukatiki. Lakini ukiishi kwa kumthamini mwanamke wako kila siku unamuona ni mpya, ndo kama Mwijaku anavyofanya. Kila siku anamposti, yupo naye, anafanya nini, anamshikashika. Vile yani ndo mapenzi yenyewe hayo. Mwanamke anakuwa na feel, anajisikia vizuri sana. Wasema kwamba mguu wa Mwijaku jamani ni kama rami. Ni mweusi sana. Okay. Wasema kwamba shemeji anavaa vikuku nahisi kama naviona vikuku hapo au ndo naye anafanya jamani. Kwani vikuku ushaambiwa kwamba mtu anayevaa vikuku ndo anakuwa anafanya tabia ya kujiuza au? Unasema kwamba wewe jamaa, miguu yako mibaya sana kama mitishamba ya Sheikh Sharifu Majini. Unasema kwamba anavaa kiatu namba ngapi Mwijaku? Mbona mguu mkubwa hivyo? Unasema ila Mwijaku mama aliyekuzaa huwa Mwijaku mama aliyekuzaa huwa unamthamini kiasi hiki? Maana kila siku unaona uko busy tu na mke wako na wala huja kumposti mama yako tukamuona au kimsifia kama unavyomsifia mkeo. Je, unajuaje kama mamake yupo? Kwa sababu unaweza kusema labda mamake, kumbe mamake ashatangulia mbele za haki. Anasema kwamba agiza nasi Uturuki. Okay, anasema kwamba leo usiku lazima akule. Okay, anasema kwamba huo ni ushamba mpuzi wewe bwege. Anasema kwamba tuonyeshe kichwa chako tunasikia tu. Anasema kwamba huo mguu wa Mwijaku jamani, hivi nyewe mmeuona? Mimi siwezi kulala naye kwenye shuka moja, maana huo mguu na uhofia sana. Umefanyaje sasa jamani? Wanasema kwamba wacha mdomo wewe Mwijaku, wimbo wa Kofi unachezwaje? Wanasema hapo ndio mnaanza jamani, eti hapo Mwijaku ndo anaanza, mwisho wa siku zikiwazidi waanze kuposti mavideo ya ajabu ajabu kwenye mitandao ya kijamii, inakuwa sio poa. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani, wewe comment yako tukutana, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel ya 2GUYS Online, usisahau subscribe kuja kitu na taarifa zote ambazo tunapita nazo daily.